Serikali imepiga marufuku ujenzi wa uzio wenye maduka pamoja na nyumba za makazi katika shule za msingi na sekondari na kuzunguka taasisi nyingine za serikali. Kwa taarifa zaidi, ungana na Rahel Chizoza katika taarifa yake ambayo inasomwa hapa na Gwalugano Mwakalobo.
Baadhi ya shule nchini, hasa zile zilizoko katika maeneo ya mijini, zimekuwa zikizungukwa na uzio wenye maduka, huku nyingine zikiingiliana na makazi ya watu, hali ambayo inatajwa kupunguza utulivu wa masomo kwa wanafunzi. Hali hiyo imempelekea waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene kutoa kipindi cha miezi 3 kwa wafanyabiashara wote waliopanga katika maeneo ya uzio wa shule hizo kuondoka na mikataba yao kusitishwa.
Ni marufuku kujenga vyumba vya biashara kuzunguka shule za msingi, sekondari na maeneo ya kutolea huduma za afya kama chanzo cha mapato kwa halmashauri zetu, kwa sababu kitendo hicho kinasababisha mwingiliano usiokubaliana na huduma zinazopaswa kutolewa.
Ili kufanikisha agizo hilo, Waziri Simbachawene akatoa maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri zote nchini.
Wakurugenzi wa mamlaka ya serikali za mitaa waanzishe zoezi la kubaini mipaka na kufanya upimaji wa maeneo hayo na kuyapatia hati.
Je, ni athari gani za kielimu zinazotokana na mwingiliano huo wa mazingira? Waziri Simbachawene anabainisha.
Hebu fikiria shule kwenye geti tu ndo limeachwa, huku kuna maduka maduka, mtoto akitoka tu pale mara ameingia kwenye duka hili, mara ameingia kwenye duka hili, na vishawishi ni vingi, na kuna watoto wa kike hapa, kuna watoto wa kike ambao wanaathirika zaidi.
Aidha, waziri huyo amebainisha kuwa wapangaji na wafanyabiashara ambao hawataondoka kwa hiari katika kipindi hicho cha miezi 3 wataondolewa kwa nguvu.